Mungu anajua tuko hapa na anajua tunayo vita. Anachotaka Mungu kutuona sisi tumefocus na yeye. Hatuyumbishwi na chochote. Hatuyumbishwi na upepo wa aina yoyote. Manake kazi hakuna. Mimi nishasema kwenye maisha yangu sikosi kazi. Yaani siku moja nimeenda kwenye kazi shule niliyofundisha. Nimemaliza chuo, nimeenda kuomba field. Nikafika nikasema naomba mnipatie nafasi nifanye field. Wakaniambia hakuna nafasi. Wenzangu akawa wamepata nafasi. Mimi nikatoka getini pale nikasimama nikasema, Baba, katika jina la Yesu, kwa kuwa umesema kwenye neno lako mahali popote tunapokanyaga umetupa. Mimi naondoka, wamenikataa nijitolee, nitarudi kufanya kazi. Kujitolea ni bure, ila nitarudi kufanya kazi nipewe nini? Hela. Nikaondoka nikaenda Tanga. Nikapiga kazi Tanga. Niliporudi sikusubiri kuitwa. Mimi si mtu wa imani. Nikafika pale, nilikuja hapa kuomba field nikakosa, lakini ndani yangu nasikia kufanya kazi hapa. Nikamwambia ndani yangu nasikia kufanya kazi hapa, nitakuwa msaada kwenye shule. Sasa hapa jamii tumejaa, utafundisha watoto. Akasema hata watoto, kikubwa tu niwe na mwalimu wa hapa. Watu wa Mungu, nimefundisha miaka hii mitatu.
Mitatu.
Spika zangu za kwanza nimenunua kwa mshahara wa pale.
Amen.
Na nimetoka pale ndio nikaenda kumtumikia Mungu permanent. Yule mama alinipa kazi na wakati naacha alinipa na hela. Ila kumbuka nilienda nikakataliwa kujitolea. Ila nikarudi kufanya nini? Kuajiriwa na nikafanya kazi. Na wewe unachotaka kufanya ni kwamba si unataka kazi, fika eneo unataka kazi. Fika eneo kama ni tenda unaitaka chochote. Tamka matamko. Ulimwengu wa roho ni nini? Ni shamba. Mbegu ni nini? Maneno.
Maneno.
Tamka, iambie ofisi, ipo siku utanipa mshahara wangu, ondoka zako.
Amen.
Huku ndani ukiwa hauna mashaka, hauna wasiwasi, ondoka. Alafu baadaye ukijisikia huku ndani umeshaomba vya kutosha, tembelea pale, jipitishe tu. Bosi, habari za hapa? Najisikia kuwa mfanyakazi wa hapa. Hivi hamna nafasi yoyote naweza nikapata kufanya kazi hapa? Sasa tulikuwa tunatafuta mtu. Tulikuwa tunatafuta mtu, sio kwamba walikuwa wanatafuta mtu, kwa nini wasingempata? Biblia inasema tafuteni tafuteni nanyi mta. Maana yake angetafuta wangefanyaje? Mbona hawajapata? Kwa sababu ni wewe ndio uitengeneze hiyo nafasi. Right, kama mngemjua Mungu mliye naye, maisha yenu yasingekuwa ya kinyonge, maisha yenu yasingekuwa ya huzuni, maisha yenu yasingekuwa yana. Paulo anafundisha kitu, anasema hivi, najua watu waliooa mna dhiki nyingi. Ni Paulo, mna dhiki nyingi watu waliooa. Lakini mimi nitawashauri jambo, kaeni kama mimi. Ila mkishindwa kukaa kama mimi, basi oweni. Paulo huyo huyo anayesema haya mwishoni anasema hivi, lakini nawashauri mtu yoyote wa kwenu aliyeoa aishi kana kwamba hana mke. Utajiuliza, jamani, Paulo umeniambia nioe kama na tamaa, kama nataka kuzaliana, kama na makusudi na lengo na maono, lakini mbona unaniambia niishi kama sina mke? Point yake ni nini? Point yake inamaanisha hivi, hata kama unaoa au kuolewa, usiweke akili yako kuiwaza ndoa ukasahau kwamba una kusudi la kwako binafsi.
Amen.
Kuna mwanamke sasa hivi ninavyoongea angetakiwa awe madhabahuni anafundisha neno la Mungu, ila kwa kuwa alikuwa na tamaa ya kushindwa kujizuia akajiingiza kwenye matamaa ya ajabu, akaolewa na mtu ambaye hamna tena maono, hamna tena future yoyote.
Amen.
Kwa hiyo utumishi umekufa. Kwa nini? Amejikabidhisha kwa mtu wa kawaida. Right, kama angekuwa na uwezo kutawala mwili wake, akasogea mbele kidogo, angekutana na mtu sahihi, angekuwa anahubiri kama mimi sasa hivi. Nini ninachotaka kusema hapa ni hiki hapa. Pamoja na kwamba tuna vitu vingi ambavyo vinatumiza kichwa, ni kweli uchumi haujakaa sawa, ni kweli maisha hayajakaa sawa, ni kweli mambo yetu hayako vizuri, ni kweli tunatia huruma, ni kweli, na mimi najua, na Mungu mbinguni anajua, mifukoni hatuna kitu. Sio kwamba Mungu hatujui, Mungu anatujua vizuri, lakini Mungu anachotaka ni kitu hiki kimoja. Usiruhusu hayo mahitaji, usiruhusu hayo mavitu ambayo umeyakosa kwenye maisha yako yakutengenezee taswira kuonekana kana kwamba umeyapa akili, umeyapa attention, umeyapa nafasi kubwa kuyawaza, kuyatafakari zaidi ya nani? Zaidi ya Mungu. Kwa Mungu akikuangalia ni kweli una hela, ila akili yako iko wapi? Huna hela, lakini akili yako iko kwangu. Mungu ana noti. Hana hela, lakini akili yake inaniwaza mimi. Ni kweli huyo hana kazi, lakini pamoja na kwamba hana kazi, akili yake yote haiwazi kazi, akili yake inaniwaza mimi. Ni kweli jamaa ndoa inamsumbua, ni kweli mke wake yuko vizuri au mume wake yuko vizuri, ni kweli, lakini je, anaililia ndoa kwenye maombi yake? Bwana, namleta mke wangu. Bwana, namleta mume wangu. Au akija anasema, Baba, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe.
Yatimizwe.
Anatumiwa message kabisa kwamba mumeo hayuko safarini alikokuambia, yuko kwenye hoteli fulani. Anasema ni kweli naiona message, lakini hapa duniani mimi sije kwa ajili ya ndoa, na kitu kimenileta hapa. Bwana, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe.
Amen.
Mungu akiona hicho anasema sasa, kwa kuwa umequalify kutoupa mwili dunia, kutoipa akili dunia, umekuwa mtu wa kwangu, wa asili ya kwangu, hayo Nitayarekebisha na nitakupa heshima.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kinachotuchelewesha, tumeamua kuipa dunia akili zetu, tumeipa dunia utu wetu, tumeipa dunia mawazo yetu, tuyawaza mambo ya ufalme. Tunawaza mambo ya dunia, nitakula nini, nitafanya nini, nitampendezeshaje mke wangu, nitampendezeshaje mume wangu. Hayo yamechukua nafasi. Kwa sababu yamechukua nafasi, uungu ndani yetu hakuna. Tunaishi maisha ya taabu kwa sababu tumeshindwa kubaki kwa Mungu 100%. Do you know, Mungu anataka kuinua kizazi. Na mimi nimetumwa na Mungu nimwandalie kizazi, kwa sababu mimi sitaishi milele. Kuna muda utafika nitaondoka, kizazi kingine kitakuja. Ni nani atakayepeleka hii injili ya kweli mbele? Sasa hivi injili iliyozagaa mtaani na injili ambayo ina trend sasa hivi ni injili Bwana ainue biashara yako, Bwana ainue ndoa yako, Bwana akutendee mema. Hiyo injili sio injili, hiyo sio kweli. Kuna watu hawaambiwi hayo. Nani aliwahi kumwona Muislamu amesimama kwenye msikiti akisema ashhadu la ilaha illallah, biashara zenu zimeinuliwa na Allah, ashhadu la ilaha illallah, ndoa zenu zimeinuliwa na Allah? Umesha kusikia hicho kitu? Hakipo. Maana yake ni kwamba shetani ameiba injili ya Mungu na ameweka maneno ya faraja kwa watumishi, na watu wamekuwa wakiyatamani hayo kana kwamba huo ndio ujumbe halisi, wakati sio ujumbe halisi. Ujumbe halisi ni nini? Ni Mungu atengenezee watu ambao ni asili ya kwake, ni watu ambao wanafanana na yeye. Maana yake wakiona changamoto hawaioni changamoto, wanamuona Mungu kwenye changamoto zao.
Amen. Amen.
Haleluya. Na sio lazima watu tuhubiri injili, sio lazima. Kwenye Biblia kuna jamaa mmoja anaitwa Epafra. Huyu jamaa alikuwa na lengo moja tu. Yeye aliamua tu kwamba mimi sitashika mic nikahubiri. Nitakachokifanya mimi nitakaa sirini, nitakuwa nikiwaombea watumishi wa Mungu. Maana yake ni kwamba jamaa yeye hahitaji microphone, hahitaji kuwa na kanisa, hahitaji kuwa na viti. Anahitaji tu kuwa na afya njema. Anapiga magoti yake pembeni, ukiwa haumuoni, anasema Baba, namsogeza Nabii Dennis, namsogeza Nabii Dennis, namsogeza Nabii Dennis. Mwinue Bwana, mtetee Bwana, mpe afya njema Bwana. Wewe ukimtazama unaona kama jamaa ni mtu wa kawaida, lakini kumbe kwenye mabega yake amembeba Nabii Dennis.
Amen.
Unaweza ukawa wewe. Hauhitaji kanisa kuwa general wa kimungu. Hauhitaji kanisa. Unahitaji muda, unahitaji akili ya kimungu kusensi mambo ya rohoni, kwamba mimi sitahitaji microphone, ila nitaamua kumuombea Mwalimu Mwakasege. Siombei mtu mwingine yoyote, namuombea Mwalimu Mwakasege tu, injili ya kweli iende. Maana Mwalimu Mwakasege anasonga mbele, lakini hajui kama kuna mtu anafanyaje, anambeba. Mungu anajua, Mungu anakuona wewe wakati unafanya hayo. Kwa hiyo baraka za Mungu zinakujilia wewe bila watu kuelewa unachokifanya. Kwa nini? Unayoyafanya sirini ni makubwa kuliko yanaonekana mwilini. Haleluya.
Amen.
Haleluya. We can change.
Amen.
Tunaweza kubadilika hata sasa na hatujachelewa. Be a general of your own. Kuwa general, kuwa kamanda fulani kwenye ufalme wa Mungu. Unaamua tu na hujachelewa hata sasa, ukiamua unaweza. Wakolosai 4:12 anasema, Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya nani? Huyu ni nani? Anaitwa Epafra. Sema Epafra. Epafra hakuhitaji kanisa. Epafra hakuhitaji microphone. Epafra hakuhitaji jengo. Epafra alihitaji kitu hiki kimoja tu, afya njema. Basi hicho tu ndo mtaji wake. Angalia Epafra. Epafra aligundua mimi sijaitwa kuhubiri, mimi sijaitwa kwenda kutia watu moyo, ila nafanya kitu hiki kimoja, nitabaki sirini nikiwaombea watumishi wa Mungu ambao wanahubiri, ili Mungu aendelee kuwaimarisha, Mungu aendelee kuwathibitisha, ili watimize mapenzi ya nani? Ya Mungu. Watu wa Mungu, hauhitaji kuwa prophet uombee HIV kapona. No. Hauhitaji kuwa mtume uombee HIV kapona au kansa. No. Unahitaji kuamua wewe kwamba mimi kuanzia leo nitakuwa carrier wa nguvu za Mungu, nitakuwa kibebeo cha nguvu za nani? Za Mungu. Na ukiamua vinakuwa. Maana ni kwamba Ezekiel anaweza akasema hivi, kuanzia leo hata katisha mbele yangu mtu anayeumwa akaondoka na ugonjwa wake, never. Na kuna level ukifika huhitaji attention kubwa kufanya miujiza. Maana yake ni kwamba hata wewe unaweza ukaamua leo ndani yenu nyumbani kwenu magonjwa hayakai.
Amen.
Epafra hakuhitaji kanisa. Epafra hakuhitaji umati wa watu. Epafra alikuwa anabeba watumishi wa Mungu kwenye mabega yake.